Lakini mnafahamu desturi zetu, uzinduzi lazima uende na keki. Kwa hiyo nakata keki kama ishara ya kuzindua rasmi. Mimi sio mtaalamu sana mambo haya, ifike mwisho.
Eh.
Sasa nishazindua rasmi kwa maana ya
Ni nzuri keki kubwa hii itakiwa kabisa kuondoka nayo.
eh?
Keki kubwa hii.
Jana alikuwa anataka kuzindua jana, nikamwambia hatuwezi kufanya uzinduzi siku ya birthday ya rais,
Yeah, sahihi kabisa.
lazima tumpishe rais. Sherehe leo ni moja tu nchi nzima, sawa?
Ujugu maisha.
Nikamwambia bwana, haiwezekani rais awe ana birthday yake alafu unazindua. Kwa hiyo naye akanielewa, kaambia mpishe rais tarehe 27 Januari, tarehe 28 ndio tutakuja kwenye uzinduzi wako. Sasa ngoja nimlishe au
Mwenyekiti, karibu na zunguka mwenyekiti.
mwenyekiti pita.
Ujibu mlishe mwenyekiti.
Haya, mimi nadhani nimemaliza kazi yangu.
Mlisha na binti mmoja kwa niaba. Sogea binti mmoja
Nimlishe
Binti mmoja kwa niaba ya wafanyakazi.
kwa niaba.
kwa niaba ya wafanyakazi.
Ndio itakuwa kwa
Wewe ndio unafanya scrub? Yeah.
Bwana, mbona umuuliza?
Azeki mahindi.
Umeona kuna watu wanaandika nimeoa, nimeoa.
Naoa kweli aje.
Sasa kwa nini mimi nafanyaga siri bwana?
Anasema wanasema kimya kimya safari hii.
Kwa nini nifanye siri? Siwagi kimya kimya.
Au ile kwa ni promotion ya tangazo.
Tutarajie pengine kabla ya
Sina tangazo lolote lile, sina.
Ramadhani tuone ndoa ya Haji Manara.
Hata iki, yani mambo yangu mimi sasa hivi mimi tena nishatoka katika mambo ya celebrity, sio star, nishavuka yani. Unajua kuna daraja unaenda afu baadaye unaivuka. Mimi sasa hivi ni kiongozi wa watu. Kiongozi wa watu lazima uishi kwa misingi. Yaani lazima ubadilishe lifestyle yako. Huwezi kuwa Haji yule yule kila siku. Zamani ilikuwa hata nikifanya sherehe ndogo ya namna gani, nchi nzima inajua. Hata birthday ya mtoto sijui nani, mtoto katairiwa. Lakini sasa maisha yamebadilika. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, diwani wa kata kubwa kupita zote kimapato.
Zote Tanzania,
Kwa hiyo lazima niishi kama diwani. Watu wanakuheshimu, umekupa nafasi ya kuongoza. Badilisha style ya maisha. Low key, mitandao unaikwepa. Kuniona ona mitandaoni sasa hivi tofauti na zamani, mpaka kuna jambo kama hivi special. Kwa sababu level ya umaarufu tena nishavuka, yani sihitaji kuwa mimi sijagombea udiwani ili
Kwa Haji Manara hajaoa. Kauli kubwa, Haji Manara hajaoa.
Si ndio hiyo nimekwambia ni sijaoa, na ningekuwa nimeoa kwa nisingesema. Kwa nini mimi namuogopa nani? Jambo la kheri.
Ramadhani shekhe.
Jambo la kheri.
Daktari.
Kuna jambo la kheri kwa mtoto wa Kiislamu kama kuoa. Ningeoa ningekuwa, yani kwa nini niseme? Si ningesema. Yaani ningesema tu, kwa namuogopana, kwani nikioa nakamatwa na polisi. Sana sana sitakuwa hongera bwana. Wengine watakwambia ndoa idumu, wengine watakwambia kwa hiyo nisingeona haya.
jambo la heri.
Ni kwamba watu wana hamu ya kumsikia, kama leo angalau watatrend Haji Manara hawajamsikia siku nyingi.
Watafurahi. Muda mrefu sana.
Nimekaa low key kwa sababu nimechagua lifestyle hii. Sio kwamba sitaongea, sitafanya hizi press, lakini kila zama na utaratibu wake. Mwanadamu atakuwa ubadiliki kutokana na wakati na aina ya kazi unaoifanya. Nitakuwa nasema mara moja moja kutoa ushauri kama hivi kwa timu zangu, nitakuwa nazungumza, lakini maisha yangu personal yatabaki maisha yangu binafsi. Hayatakuwa exposed kama zamani. Yaani hiyo nimeamua. Maisha yangu mimi na familia yangu yatabaki kwa maisha yangu.
Kwa hata ukiwa safari utaoa kimya kimya, maana yake itakuwa ni siri.
Yaani ndio nakwambia hivi, maisha yangu yatakuwa binafsi. Maisha yangu binafsi yatakuwa yangu mimi, sio ya watu.
Naelewa. Zamani nilikuwa nahitaji hivyo kwa sababu nilikuwa nahitaji matangazo. Wakati mwingine unafanya hivi bweka, sio kwa sababu una nini? Matangazo, mabenki, si nani nani. Mimi sasa sihitaji tena. Yani sidhani kama kanuni zitaniruhusu. Yani kama matangazo ni ya kijamii, sihitaji yani, alafu nishafanya umaarufu kijijini wanakujua mjini tena nini tena ehe. Kuma intent to status na Mungu amenijalia nimekuwa diwani, basi twende kazi.
Inshallah.
Haya.
Bwana huyo ndio Haji Sunday Manara Bugatti.
Na Nabiiullah Adam akawa mtume toka alipo nani mpaka, lakini akaleta baadaye kina Musa, kina Ibrahimu, kina Isa ambaye kwa kina Suleiman, baadaye akaja Muhammad kwa Waislamu. Kwa hiyo kila zama zina hawa lazima tuwasupport kwa sababu ni zama zao. Changamoto ni hiyo mlioiona moja tu, wapunguze, yani hasa katika nyakati serious clubs zinawategemea, basi wa deal na vitu serious, kwa sababu hata mimi ni mshabiki natamani kumuona msemaji wangu anazungumza nini kwenye jambo hili. Mshabiki mfano wa Simba natamani kumuona msemaji wake azungumza nini. Hasa katika vitu serious, mshabiki wa Azam unakwenda unafanya maskhara kidogo ni tatabu, lakini kusema kweli wanafanya vizuri sana, na ningewaomba washabiki wa klabu zote tuwaunge mkono, msikompare tu, yani msijaribu sababu ukijaribu utakuwa unaonea, yani msijaribu kucompare. Yani katika mambo haya mimi kidogo nilikaa muda mrefu, unajua mimi nimekaa kwenye usemaji almost miaka labda 9-8 kwenye clubs mbili tofauti. Haikuwa rahisi wakati ule kwenda Yanga kutoka Simba, kwanza kuaminika, lakini ukienda kwenye ukweli pengine mimi naaminika zaidi Yanga. Yani ni kitu cha ambacho nakishangaa. Watu wao nilikuwa na charura, nimepambana nao na nilikuwa na bahati, mimi pia nina bahati. Nilipoenda wakati ule nilipokuwa Simba tumeshinda mfululizo ubingwa wakati ule. Nilipokuwa Yanga tumeshinda mfululizo na tunaendelea kushinda mfululizo. Kwa hiyo uone pia ni bahati, sio kwamba mimi ni mjuzi sana. Yani na bahati, yani mimi mtu ambaye Mungu amenijalia timu ninokuwepo inakuwa ni timu iliyojaliwa makombe. Lakini niwashukuru kwa swali lenu zuri, niwaombe muendelee kwa support, hasa nyinyi waandishi mwasupport sana hawa wasemaji. Wakikosea msitumie silaha ya makosa ya kibinadamu. Hata sisi huko nyuma tulikuwa tunafanya makosa, tunafanya makosa mengi tu kwenye lafdhi, wakati mwingine makosa ya kusahau historia, ya kuzungumza kitu sicho. Basi mkibebe kama sehemu, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukaafisa habari wa Yanga, unaweza ukaafisa habari wa Simba, unaweza ukaafisa, unaelewa, wa Azam. Lakini pia nimpongeze mdogo wangu Hashim Ibwe. Haipiti wiki kusema kweli, lazima niseme hili, lazima atanipigia, kaka, kuna hili na hili na hili na hili, unanishauri vipi? Haipiti nakwambia ni wiki moja kabla kuna Nairobi alinipigia simu, kaka, tunaenda kucheza Nairobi, hebu wewe niambie ungefanyaje katika kipindi hiki kwa experience yako. Namwambia ungefanya hiki, ungefanya hiki, maneno ya kuzungumza na media ni haya haya haya, mnaenda kucheza mechi ngumu na nini. Yaani nimezungumza naye almost 45 minutes, kwa sababu mimi bado mwisho wa siku, pamoja kwa mimi mshabiki wa Yanga, mimi ni Mtanzania na mimi ni part ya Azam. Na mtu anapokuomba ushauri lazima ufuate. Hashim hajawahi, yaani nina hakika kama si leo kesho atanipigia, kaka, tunakwenda kwenye mechi ya marudiano tufanyeje? Na baada ya mechi akamwambia kaka, asante. Sasa unajua ukikubali kwamba kuna watu wamekuzidi ni sehemu ya kufanikiwa. Yaani unajua kwenye leadership, kwenye lazima ujue kuna mtu ana experience kuliko wewe. Ndio maana si ajabu kumuona Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kwa Mzee Kikwete, au wakati mwingine anawaita wale kina Mzee Warioba na kwenda kumtembelea waziri mkuu, anapata experience yake, anapata kujua jambo zuri. Kwa hiyo Hashim nampongeza sana na asisite siku yoyote, na sio yeye tu, hata wasemaji wa clubs nyingine na wasemaji sio wa Yanga na Simba na Azam peke yake. Asanteni sana.
La mwisho Haji, hapa ni Ujungu Barber Shop, lakini pia ni sehemu ya nyumba ya NBC, mdhamini wa ligi yetu.
Lakini shirika la takwimu duniani limetoa takwimu, ligi yetu imeshuka kutoka nafasi ya 4 mpaka